The Constitution demands that Kenyans be involved in budget making process. And their right as articulated well in Article 1 of their sovereignty. And therefore, today, the government has come to do exactly what is required by it by the law. That when you make budget, you must let Kenyans look at it, criticize it, and also put in their memorandums, and all those petitions are put together so that their voice is heard. And therefore today, that is exactly what we are doing today. The Budget and Appropriation Committee was here with us to gather information from our people. They have given their views. They have said what needs to be done in the Constitution and what they think the government should do towards making the country progress in the right direction. And therefore, we have listened to them. They have indicated areas that they think this budget should address, sending to the people. I'm happy that this time around, they are even worried that the government, the cuts in certain areas, they think the government should rectify. And therefore, we hope that they're also going to give us solution on what needs to be done. Kwa hivyo tumewasikiza wananchi kulingana na vile katiba inasema. Wananchi wametoa maoni yao, wamesema yale wanataka ifanyike na wale hawataki ifanyike. Wamesema vile wanataka pesa yao itumike, na walikuwa na maswali magumu sana kuuliza kwa nini tunakopa, kwa nini tusijiendeshe bila mikopo, kwa nini serikali za county hatuoni ile kazi zinafanya, kwa nini serikali national government haijafanya hii na ile ingine. Kwa hivyo na hiyo ndio maoni ambayo tunataka kusikiza kutoka kwa wananchi.
National Assembly wamekuja hapa kuchukua maoni yetu, na maoni yale ambayo mengine ambayo tumeona ni ya muhimu sana, tungependa ipewe kipaumbele. Kwanza ni pending bills ambazo zaidi ya shilingi 698 billion watu bado wanataabika kule na pending bill, lakini kwa hii bajeti sijaona pesa zozote ambazo zimewekwa vizuri kwa kuangalia haya maneno ya pending bill. Jambo ingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba hii bajeti tumeona kwamba expenditures ama matumizi ni mengi zaidi kuliko revenues ama pesa ambazo tunazipata. Hii ni kumaanisha kwamba ile shimo ambayo tuko nayo ya 11.2 trillion debt bado tutaingia ndani zaidi na zaidi ya 800 billion, kumaanisha kwamba next year but one bado tutakuwa tunalipa pesa zaidi. Kila mwaka tumeweza kuona kwamba tunalipa zaidi ya 1.2 trillion kwenda kwa kulipa madeni na zaidi ya 1 trillion inaenda kulipa interest rate. That is very sad. So ile kitu ningependa ni kwamba serikali yetu ijaribu kuishi within your means. Huwezi taka kufanya maneno makubwa na pesa huna. Kwa sasa hivi ningeomba serikali yetu iweze kuweka target na kusema kwamba hapa ndipo tungependa matumizi yetu yafike. Tukitaka pesa zaidi tungojee mpaka tuokote ushuru zaidi. Jambo lingine ambalo nimeliona ambalo limejitokeza sana, pana kazi 14 ama functions ambazo zimepatiwa county governments. Bado pesa mingi sana kwa hizo functions zinapatiwa ministries kama agriculture, kama water, kama irrigation. Hizo kazi zote hata medical zinabidi zikuwe zinafanywa, hata zile market nasikia zinajengwa hapa pale. Hiyo ni kazi ya county governments. Kwa hivyo county governments inabidi ipatiwe ile kazi ambayo imepatiwa na constitution yetu schedule 4. So the 14 functions of county governments zipatiwe pesa. Pesa yote isibaki kule national government, hata maneno ya fertilizer na mengine yote. This is the time.
Ya wananchi wa Laikipia, na kamati ya bajeti iko katika harakati ya kuweza kuchukua maoni tukiwa tunapanga mambo ya BPS, sababu mwezi ujao tunatarajia waziri wa fedha kufika pale bunge ili kutusomea bajeti ya mwaka wa 25-26, ile bajeti ambayo itaweza kuoperate kwa huo mwaka. Na leo hii tulikuwa tumefika hapa Laikipia County kuweza kukusanya maoni ya wananchi, na tumeweza kusikiza kwa makini sana yale ambayo walikuwa wanaangazia, na wameweza kushikilia sehemu ambazo ni sehemu muhimu sana, zile ambazo tunafaa kuangazia. Wameweza kuangazia sehemu ya afya, mambo ya barabara, mambo ya maji na mambo ya elimu, na wameweza kutoa maoni ambayo ni kali sana kuhimiza ya kwamba Pale ambapo tunafaa kuangazia kwa elimu, tuhakikishe ya kwamba kuna fedha za kutosha. Wameangazia mambo ya Laikipia County kwa jumla, mambo ya barabara, mahali ambapo sehemu kubwa sana katika kaunti hii imeweza kuachwa nyuma kwa miundombinu ya barabara, na wakaweza kutuambia kama kamati tukirudi pale Nairobi katika kutengeneza hii report tuweze kuangazia hayo, na pia wameweza kuangazia mambo ya maji, sababu sehemu nyingi ama sehemu kubwa katika kaunti hii ni sehemu ambayo ni kame. Pia wameweza kuangalia bajeti yote kwa jumla vile ambavyo iko, na wakaweza kutoa maoni yao, wakasema wakati huu bajeti ikiundwa iweze kuangaliwa sana katika matumizi, mahali ambapo fedha ambazo zimewekwa kama ni sekta fulani, zile pesa zimeweza kuwekwa ziweze kutumika kulingana na vile ambavyo hiyo pesa imeweza kuwekwa.